Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Leo tunawasoma watu kama kina Galileo Galilei aliyetumbukizwa kwenye pipa la mafuta yanayochemka. Kosa aliuambia ulimwengu dunia sio meza kama alivyosema Pope wa Kikatoliki, dunia ni duara. Galileo akawa amekufuru, kapinga maneno ya Papa, wakachukua wakaua. Ndio vizuri. Mwingine naye akawaambia, jua halitoki mashariki likaenda magharibi. Jua halitembei, ila dunia ndiyo huzunguka kutoka magharibi kwenda mashariki. Sisi tunaona jua linatoka huko linaenda. Ukweli ni kwamba sisi tunatoka magharibi tunakwenda mashariki. Tunakavuli naye wakakamata wakaua. Wanasayansi wakaanza kupinga dini. Kwa hiyo kuna hisi ukisoma, ili uwe mwanasayansi lazima usiwe mwanadini. Dini na sayansi vikawa ni vitu haviwezi kukaa mahala pamoja. Hizo elementi za masomo mpaka leo zipo, zipo mpaka kwa Waislamu, zipo. Kanisa limekuja pata fedheha kutoka kwa wanasayansi walipokwenda Waislamu Ulaya. Waislamu wameenda na sayansi. Kwa nini Wakristo wa Ulaya walisilimu kama kumwaga maji? Soma history. Walisilimu kwa sababu lile linalowakwaza katika Ukristo haliwakwazi katika Uislamu. Mkristo akisema dunia ni duara, shekhe anasema naam, toba, naam, Korani imesema, lakini Biblia imekataa. Sina vizuri. Mwanasayansi Mkristo akisema kuna mbingu saba, shekhe anasema naam, naam, Biblia inakataa. Wakaona kumbe hii dini inakubaliana na sisi, inakubaliana na sayansi, wakasilimu. Waislamu wakafungua mauniversity Cordoba, Spain, ya kuwafundisha watu wale ulum. Uislamu ukatawala Europe. Kwa mara ya kwanza Wakristo wa Cordoba, Spain wanashangaa, ngamia ana mtungi wa maji juu ya mgongo, Muislamu anachopeka mpira, ananyonya, anateka maji kwenye mgongo wa ngamia. Ukristo, kanisa Ulaya hawajajua the symphony process. Leo wanatumia hao makondakta, gari kichua mafuta, ananyonya petroli kuweka kwenye gari. The symphony process kwa kutumia atmospheric pressure. Uislamu ukawa si kikwazo kwa maendeleo ya Ulaya na ikawafungulia njia. Briffault anasema Europe by the time were in a dark age. Ulaya wakati huo ilikuwa katika zama za giza. Haya yakisemwa leo unasema utani. Uislamu upo pale, mzungu hajui kuoga. Kuoga anaamini akioga sana ngozi itachunika, anaoga mara moja miezi mitatu. Anamuona Mwarabu kutoka Uarabuni yuko Spain, anaoga kila siku nne, anaoga saa zote, anashika huku. Awe bwana, vipi ngozi haichiniki? Na Waislamu maisha yao maji, ataoga akikata kona kidogo, anaoga fanya nini.
Muislamu ni kuoga. Kwa hiyo kanisa likapambana sana na wanasayansi. Vita vya pili vya kanisa ni wanasiasa. Ni wanasiasa. Kinachoumiza ni kwamba leo anailiona kanisa limeendelea kwenye sayansi. Mwanasayansi sijui Sir Isaac Newton hawezi kujua hakuna wapinzani walioua mamilioni, millions, kama kanisa lilivyoua mamilioni ya wanasayansi na wanasiasa. Wenzetu leo wanaijua siasa kuliko sisi. Sisi tunaanzisha siasa hatuijui, hatuijui. Kanisa Katoliki ndo kanisa kubwa, limewaua sana wanasiasa. Kanisa linanyonya watu. Enzi za feudalistic mode of economy, mfumo wa uchumi wa kimwinyi. Watu wa Bukoba wanaojua vizuri sana Nyarubanja. Kule Kagera ilikuwa inaitwa Nyarubanja. Kanisa limeshika uchumi wa kimwinyi, linawanyonya mamilioni ya watu duniani, limemiliki ardhi. Wewe unaitaka ardhi, unapewa ardhi, lakini 70% ya mazao ni ya kanisa. Ardhi ile ni ya kanisa, umekodishwa. Utakachokivuna kanisa linaijia 70%, 80%, wewe unaachiwa 15%, 20%. Ardhi ya kwao, ukijenga kakibanda kwenye ardhi yao watakutoza kodi. Mazao utapeleka kanisani na kodi ya kibanda utapeleka kanisani. Ulikuwa uchumi huo mmoja. Uchumi wa pili ni indigenization certificate. Certificate of it. Kwamba wale matajiri wakubwa wanaomiliki mali kama kanisa walikuwa wanaandikiwa vyeti vya kwenda peponi. Yaani wewe tajiri unaandikiwa cheti cha kwenda peponi. Sinaga vizuri? Ile certificate unakuwa nayo inakusaidia nini? Wewe unapowapelekesha wale watumwa, unapowatumikisha wale watumwa, wanakwenda kukushtaki kanisani, na kanisa lina nguvu ya kuwaambia ondokeni au endeleeni kufanya kazi. Sasa mtumwa akienda kushtaki dhuluma unazomfanyia, unaitwa wewe na kanisa, una cheti cha peponi? Anasema ninacho. Basi nenda bwana, nenda. Ndio, someni mabwana Waislamu, someni mambo haya, mambo haya vijana yasomeni. Naelewa vizuri. Umedhulumiwa mali, kodi, nini, unaona mahala pa kukimbilia ni kanisani. Nisikilizeni vizuri. Unakwenda kanisani, padri, askofu anakusikiliza, fulani amenidhulumu mimi. Wengine wanaenda wamechomwa na mabwana zao kama ng'ombe kwa moto, wengine wamekatwa masikio, wengine wamepigwa mijeredi. Mtu anaenda kwa baba askofu, mgongo mzima unavuja damu, kapigwa mijeredi na bwana wake. Padri anasema nitamwita. Unaitwa kweli? Cheti cha peponi sina. Watumwa wote wanaambiwa ondokeni, ondokeni. Kwa hiyo usalama wako wewe kama tajiri, kama Mwinyi, ni kununua cheti cha peponi. Sasa matajiri wakawa nacho cheti cha peponi. Mtumwa anapigwa mpaka anazirai, anavuja damu. Jumapili yuko kanisani, na padri anajua wengi waliomo kanisani ni watumwa, wanadhulumiwa. Padri anawasomea Biblia, Na hapa Bwana akasema, aliye nacho ataongezewa, na asiyekuwa nacho hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Amin. Nyinyi msisikitike utumwa, Bwana amesema kwenye Biblia. Kwa hiyo nyinyi kudhulumiwa, kunyonywa mali zenu ni katika kitu kitakatifu. Manake Bwana amesema aliye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile kidushu atanyang'anywa. Na wewe unasema amin. Sasa watumwa wakitoka kanisani, wakidhulumiwa mali zao, wanaona kabisa kadiri unavyodhulumiwa ndivyo unasogea kwenye mlango wa uzima wa milele. Na unaweza kusikitika, mbona huyu bwana mimi ananidhulumu kidogo, hataki niuone uzima wa milele. Lazima udhulumiwe sana, upigwe mijeredi sana. Kadiri unavyopigwa huendi kushtaki. Unajua huyu bwana anakusaidia kwenda kwenye uzima wa milele. Kizazi hiki akazaliwa Karl Marx, akazaliwa Frederick Engels, anakuta watu wanafanywa hivyo. Exploitation of the people by religion, kumnyanyasa na kumdunisha mtu kwa jina la dini. Hawa wananyanyaswa kwa jina la dini, kwa jina la Ukristo. They exploited. Sasa wakaelimishana, vikaanza vichokochoko. Lakini hata Biblia yenyewe kweli Mungu manake kifungu hiki Mungu anasema nimemuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Sasa akili ndo nasema akili ya mwanadamu inafungwa. Ikifungwa bwana, wewe unapelekeshwa tu. Sasa watu wanaanza kujiuliza, wanachojiuliza ni nini? Ni akili sasa. Lakini nimemuumba mtu kwa mfano wangu, kwa mfano wangu nimemuumba mwanaume na mwanamke. Mwanzo hiyo. Hivi Mungu atamuumba mtu anayepigwa mijeledi, anaelimishwa na kudhulumiwa? Huyu Mungu bwana tumsome vizuri. Wenyewe sasa watu wanaanza kushtuka shtuka. Ukishtuka, vifungu kwenye Biblia vinabadilishwa, vinabadilishwa. Wenzetu lili kitabu linabadilishwa tu, aya zikabadilishwa, ikaletwa aya moja inasema, Bwana amesema akupigaye shavu la kulia usimrudishie, mgeuzie la kushoto. Akikunyang'anya joho usipigane kulirudisha, mvulie na kanzu umpe. Ami. Lakini bwana, Biblia inakataza tusiwapige. Tumesikia neno la leo, si unanisikia vizuri? Akupigaye shavu la kushoto usirudishe, unakinga. Kakunyang'anya gunia moja la mahindi usimpige huyo. Bwana amesema mpe na mane, mwambie na mengine haya. Don't hit back. Sasa raia akili zikaanza kufunuka. Kina Karl Marx wakaanza kusomesha jamii yao. Umeelewa vizuri? Kanisa likaingia katika mapambano ya wanasiasa. Kanisa linanyonya. Na haya Bwana Mtume swalla salam aliambiwa Al-Tauba 9:31, wamewafanya wanazuoni na watawa kuwa Mungu badala ya Mwenyezi Mungu, na wamemfanya Isa ibn Maryam kuwa Mungu. Ni wewe wa mtaani ndio unajua Ukristo ni dini, wewe wa mtaani.
Ruichi, askofu mkuu pale Kawekamo, anajua bwana, hili ni dili la kuendesha maisha. Ni hawa wanajua Ukristo ni dini. Naweka vizuri. Kanisa linanyonya, watu wakakataa dini. Vita ya kanisa na wanasiasa leo vimeathiri Waislamu. Yaani vile vita vyao vikatuathiri na sisi, havituhusu, lakini vikatuathiri na sisi. Leo na sisi tunasema dini na siasa sio kitu kimoja. Dini na siasa ni vitu mbali mbali. Ni yale yaliyowatatiza wanasiasa na Wakristo tumeyabeba na sisi. Tumeathiriwa na Ukristo leo, tunatazama siasa kama ni kitu hakipo kwenye dini. Naelewa vizuri. Leo wakisimama watu kisiasa wakadai haki zao, wakalipinga kanisa. Kanisa lina maandiko, wataambiwa cha Kaisari mpeni Kaisari na cha Mungu mpeni Mungu. Msichanganye ya Kaisari na Mungu, msichanganye. Na Waislamu wanabeba Biblia na wao hawachanganyi ya siasa na dini. Athari za Ukristo ndizo zinazotuendesha sisi leo. Siku moja nikasema hapa, watu wakashtuka, wakasema hata hawa wanaosoma ibtidaia thanawi wanasoma Kikristo. Watu wakasema si mnanielewa? Mnashtuka tena, si mfumo wa elimu wa Kiislamu wanasoma Kikristo. Wanaosoma ibtidaia hawasomi mathematics, wanasoma mathematics. Alafu tunaulizana, ukienda mada za ibtidaia thanawi wanasoma geography. Watu wamepata kwenye dini hii, watu wamepata, wanasoma Kikristo. Haya, naona usoma geography husomi lugha, unasoma mathematics husomi fiqh, unasoma sijui English husomi Qurani. Maana yake Qurani ya dini, wewe unasoma Kikristo. Sasa nani kasalimika leo? Nani? Wewe leo uko Mwanza Seko form 6 Kikristo, na wewe uko madrasa fulani si mutawasa Kikristo, wote tunasoma Kikristo. Unapata wapi katika history ya Uislamu? Niambie wapi unapata? Na ndiyo maana imani ya dini kwa Waislamu ndogo, hawamsomi Mwenyezi Mungu kama alivyotaka kusomwa, hawamsomi hivyo. Nilieleza Ijumaa iliyopita, Allah mwenyewe anasema mfano, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa Waislamu hawamuoni ngamia alivyoumbwa? Hawaoni? Maanake Allah anachosema, hebu tazameni umbile la ngamia, mkilitazama mkalijua, mtaniabudu. Mkitaka mniabudu vizuri kwa imani hasa, mtizameni ngamia. Sisi hatumtazami ngamia. Dahari ya miaka tunatazama fi'lu madhi mabni ala al-fatha, fahimta? Naam, wa alamat nasbihi kama taarifu ngamia. Katizame ngamia. Sio vizuri? Ukitazama ngamia alivyoumbwa, iko muujiza. Muujiza ule utakwambia annahu alhaq, hakika ya Mwenyezi Mungu ni haki. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Ulaya wanasilimu kina Keith Moore wanasilimu Ulaya, wanasilimu kama maji. Na vizuri ba mtu anatizama mtoto anavyotungwa. Keith Moore.
Mtoto tangu mimba inatungwa, mbegu zinaungana, anatazama, anafanya utafiti, anaandika kitabu chake Embryological Growth of Man. Wanamwita Waislamu Al-Azhar, njoo bwana. Dunia inamsifu Dr. Keith Moore Canada, amegundua staji za mwanadamu mpaka anazaliwa. Ndo hawa watu waligundua artificial insemination. Anaambiwa njoo, hujagundua bwana, njoo. Kuna mtu hapa anaitwa Muhammad ibn Abdallah, Muhammad Rasulullah, ameyasema haya karne ya 7 katika hadithi yake na katika Qur'ani. Anapewa Qur'ani, anaona steji zile zile, siku 40 pande la damu, siku 40 sijui tunafika nini, siku 40 tunafanya nini, mpaka mtoto anazaliwa. In the Qur'an ameona Allah alivyomuumba mwanadamu. Keith Moore anasilimu, hakusilimu kwa sababu kasomesha fiilu madhi, amesilimu, amemsoma mwanadamu tumboni, amemsoma ngamia, na Allah ndivyo amesema, sanurihim ayatina fil afaq, mkisoma mbingu ardhi mtamwabudu Allah, mkimwabudu yanayobaki mtasoma. Leo tuna mwanazuoni mkubwa katika Uislamu, Dr. Bilal Phillips. Nini jina lake la kirefu? Abu Amina Bilal Phillips. Amesilimu yule, muulize kasilimu kwa nini? Kabla hajajua ahkami kwamba pakiwa nun sakina kuna idgham zingine bihuna, kabla hajajua alisoma maumbile yakamwingia. Wanamuziki kina Cat Stevens, wafalme wa pop, leo Waislamu wakubwa wanamtikisa Cameroon, Uingereza. Muulize amesilimu kwa nini? Michael Jackson kawa Mkristo, kakaa kwenye Ukristo, kapiga mziki, kafika mahala akaona mbona maisha yangu hayana raha, ngoja niende kwa mwenzangu, mbona yeye sasa ana maisha mazuri ya raha. Anakwenda Uingereza kwa Cat Stevens, Yusuf Islam. Akamwambia bwana, kaa Uingereza, achana na Marekani, kaa Uingereza tusome Qurani. Michael Jackson anasoma Qurani, anasema sasa bwana, nafanya onesho la kuagana na ukafiri, nitalifanyia London. Michael Jackson hakufika, akauawa. Huyu amesilimu, sio alianzishiwa alif bete. Huyu alisoma mbingu akasoma ardhi. Hawa Waislamu hawaoni ngamia alivyoumbwa. Muislamu husomi ngamia, unasema haramu kusoma ngamia. Hizi ni elimu za kikafiri. Husomi moyo unavodunda, miujiza mingine. Wako wazee sasa wana miaka 80, tangu ana miezi 3 Allah ana start moyo miezi 3, moyo haujasimama. Na mwanasayansi anasema ulozaliwa nao sio huu. Umri wa miaka 70 Allah ameubadilisha moyo wako mara 6, kaubadilisha, katoa wa zamani, anaweka mpya. Anawekaje? Mbona alipoubadilisha sikufa? Ukisoma utamwabudu Allah. Muislamu anasema hii haramu, anasoma Kikristo, na watoto wetu wanasomeshwa Kikristo. Sima vizuri. Uhusiano wa umeme na sumaku, mahusiano ya umeme na sumaku ndio yanatengeneza indicator kwenye magari nini. Mtoto anaambiwa aliyegundua mambo haya ni Faraday. Yuko mzungu mmoja huko anaitwa Faraday, kagundua haya. Na watu wa physics ya mwalimu sasa Faraday's law of electromagnetic induction. Wanasoma vijana kwenye physics. Faraday's law of electromagnetic induction, mahusiano ya umeme na sumaku. Sasa mpaka Faraday angeambiwa haya, karne ya 7 Muhammad sallallahu ameyasomesha haya ya sumaku na umeme, karne ya 7.
Tatizo mwalimu anayekusomesha Faraday's Law of Electromagnetic Induction mwisho hamalizii sadakallahu al-aliyyul azim, hamalizii. Angepaswa kumalizia na sadakallah. Ukisoma hivi ndivyo utajua hakika ya Mwenyezi Mungu ni wa kweli na wa haki. Kwa vita vya kanisa athari zake zimeingia katika Uislamu. Lakini ninachotaka kusema, kama kanisa linanyonya watu, namaliza leo, nimetumia muda mrefu kidogo, linanyonya watu ni tisa kasoro kama dakika 4-3, sina vizuri. Kanisa watu wakakataa dini, lakini ni ukweli leo vijana wengi wanakataa dini kwa hali ya misikiti yetu. Misikiti yetu yale yale waliofanyiwa Wakristo na misikiti yetu inawafanyia Waislamu, inachangisha, inakula.